Kwa majina anaitwa Mkapa Alota, maarufu kama Pastor Mkapa. Mkapa Alota. Naam, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, shahada ya kwanza ya ujasiriamali na masoko. Nipo hapa kwenye Samia Challenge. Basi niwaombe watu wa Mungu, tuombe. Baba, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya upendo. Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru kwa sababu ametuletea miradi mingi ya maendeleo. Tukianza na miradi ya sekta ya afya, jengo la Mawenzi lililogharimu bilioni 7 kujenga ICU mpya, jengo la sajari na majengo mengi la mama na mtoto. Hii ni kupunguza adha na msongamano wa huduma za afya ndani ya wilaya ya Moshi. Tunakushukuru kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea kituo cha afya ndani ya kata ya Msaranga. Kabla ya hapo watu wa Msaranga walikuwa wanapata tabu sana kupata huduma za afya. Tunakushukuru kwa sababu mradi huu umetumia shilingi milioni 600, lakini kwenye kata ya Shirimatunda mradi wa kituo cha afya umetumia shilingi milioni 300. Watu wa Shirimatunda walikuwa wanasafiri kwenda mbali kwa ajili ya kupata mahitaji ya afya. Tunakushukuru kwa ujenzi pale KCMC, tumeona shilingi bilioni 4 kujenga jengo la kansa litakaotibu pale, bilioni 4 zimetumika. Kabla ya hapo ilikuwa inawalazimu watu wasafiri kwenda mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu hayo. Tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya Daktari Samia. Kwenye sekta ya elimu tumeona shule mbili zilizotumia bilioni 1.8, shule ya sekondari Lusilameki na shule ya sekondari Msaranga. Tunakushukuru pia kwa majengo yaliyojengwa ndani ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Daktari Samia Suluhu Hassan wametuletea bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi ya ghorofa ambalo linachukua wanafunzi 2000 kwa mara moja. Hiyo itasaidia kupunguza msongamano kipindi cha mitihani. Tunakumbuka wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi walikuwa wanatumia wiki 4 kufanya mitihani yao ya UE. Diploma wanatumia wiki 2 na degree wanatumia wiki 2. Na sasa baada ya kukamilika kwa jengo hilo, wote kwa pamoja wanatumia wiki 2. Asante sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakupongeza pia kwa ujenzi wa shule ya msingi Shirimatunda uliotumia shilingi milioni 400. Tunakushukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa kiwanja cha ndege mtaa wa Viwandani kata ya Korongoni bilioni 12. Kwa kuwa umefikiri na umeona tunakwenda kwa Tanzania viwanda kupitia Royal Tour, watalii wanatakiwa kutua ndani ya Moshi na sasa watatua. Tunakushukuru pia Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona pale unatanua uwanja wa ndege wa Kia, tunakushukuru, watalii sasa watatua. Tunakushukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Pale Mweka tumeona lecture theater iliyojengwa shilingi bilioni 5. Sasa wasomi wa Mweka wa masuala ya viwanda na misitu wanaongezeka. Library ya kisasa bilioni 7 ndani ya Chuo Kikuu cha Ushirika, wanafunzi 2500. Kabla ya hapo walikuwa wanatumia jengo.
Amen, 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 amen.
Amen.
Mkapa, umenipa wakati mgumu sana.
Naam.
Sasa nakatishaje maombi? Umechukua dakika nyingi sana sana sana. Ngoja tusikie maoni ya majaji.
Asante.
Nianze na Kolumba.
Mjasiriamali, mjasiriamali. Wanasema sifa mojawapo ya mjasiriamali ni kuwa mbunifu. Hakika umekuwa na ubunifu wa kipekee sana. Ubarikiwe.
Sabato.
Kwanza mi niseme amina kwa ombi. Lakini naomba nikupe nafasi nikuone raundi ya pili.
Amina.
Mkapa, kwa kweli umenifurahisha sana. Nimependa ubunifu wako na imenifanya nione unastahili kupewa nafasi ya kuingia raundi ya pili. Hongera sana, nenda katafute ubunifu mwingine uje utushangaze. Hongera sana.
Ukuu wa Mungu uendelee.
Makofi kwa mchungaji.
Miradi ya kisasa mji twaona, viwanja vya ndege vyaboreshwa, barabara za kisasa mji twaona, treni za kisasa amefanya mama,
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.